Namnam. Tukiendelea katika sehemu ya pili ya namna gani ya kumuita jini huyu na kumwamrisha unavyotaka. Lakini pia nitakufundisha baadhi ya hizo pesa zinafanya kazi gani, lakini kabla tujaendelea, ngoja tuendelee na somo letu. Ikiwa unataka rafiki yako au jini huyu Salisali, katika sehemu ya kwanza nazungumzia kipande cha pili hapa. Ikiwa unataka awe rafiki yako au mtumishi na kadhalika, majina haya mara 3000 kwa siku moja, na kila siku usiku, sana sana usiku, kwa muda wa siku 3 atakutokea. Sema utaita kama kwamba ni moto, eh? Yani kama vile unaita kitu haraka. Yani sema jina hili Sali Sali Akmash Rashi Rashi. Itategemea na utayari wako, na atakuletea na atakutokea siku hiyo hapo hapo baada ya siku 3. Kama unataja mara 1000 atakuja ndani ya siku 3. Ila kwa utajo wa kuimba atakutokea katika umbo lenye kutisha kiasi mwili wako, kiasi mwili wake utakuwa kama wa ng'ombe mweusi badala ya paka mweusi, na kichwa chake kitakuwa ni cha paka mweusi, na macho yake yatakuwa marefu na rangi zake ni nyekundu. Akikutokea atakuuliza nini shida yako? Sawa sawa. Yaani ukishamuita sasa anakutokea anakuuliza shida yako ni nini ulioniitia. Ushanielewa? Sasa wewe utamjibu hivi, nipe hiyo pete yako. Atakuuliza ipo wapi? Wewe utamwambia tena nipe hiyo pete yako. Atakupatia pete hiyo haraka, kisha atapotea. Baada ya hapo hapo matumizi ya pete hiyo utakuwa unavaa wakati wa shida yoyote au shida zako. Sawa sawa, unaivaa wakati una shida zako, utakuwa unavaa wakati una shida zako, na pete hiyo ni nzuri duniani, hakuna mfano wake, na ukiivaa watu wote watakutamani. Wakiona sasa utatakiwa ukiwa na shida ya kumuona, basi utakuwa unasugua na kumwambia tokea hapo mbele ukiwa na umbo fulani na unifanyie hili au lile ninalotaka mimi. Sasa ukishakuwa ametokea, unamuuliza nataka hivi, unifanyie hivi, unifanyie hivi, basi anakufanyia kile unachokuwa unakitaka wewe. Elewa ya kuwa hii jambo dini hakuna aliyekubaliana nalo, na hakuna popote utakapokwenda kwenye dini yoyote itakuhusisha na jambo hili. Hakuna dini inayokubali jambo hili wala kukataa, isipokuwa kwa nafasi kubwa maarifa yake yanatokana katika vitabu vya uganga. Hivyo usifunganishe jambo hili na dini yoyote au imani yoyote. Ipo kwenye fani ya uganga. Umenielewa? Iko kwenye fani ya uganga tu ndio utalikuta, lakini sio linafungana na dini. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, hayo ndio maelezo ya kumuita huyo jini nilivyokuwa nimeeleza namna gani ya kumtumia, akakupatia pesa kama namna hii, akakupa vitu vya namna hii, na ukaendelea na masuala yako kuliko kukaa unaniuliza kufunganisha na vyama. Fanya hivyo kwa yule mwenye shida anahitaji majini, basi ujue jini huyo jini hakuombi chochote, hakuombi mbuzi wala kondoo. Kazi yake huyo atakuomba buhuri, buhuri hizo za kumchomea ili muendelee kuelewana vizuri, akukusaidia kile unachokitaka. Basi maelezo yake ndio hayo kwa wale wapenzi wa majini, na wote nimeona mnapenda majini sana, tumia njia hiyo mtayapata na atawasaidia kwa kile mnachokitaka. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, alama ya kujumlisha 254717979806. Hiyo ni namba ya Kenya, ni ya Safaricom. Lakini pia unaweza ukanipigia kwa namba nyingine 0657861428, pia ni namba yangu pia. Unaweza ukanipigia kwa namba hizo ukapata kwa WhatsApp, kwa Imo, kwa jina DR. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Ukaendelea kusubscribe chaneli yangu hiyo kwa maelezo zaidi, kwa msaada wowote, na Mwenyezi Mungu akakusaidia na mambo yako yakaenda vizuri. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, endeleeni kusubscribe channel hii ukiwa na shida, na kwa wale ambao mlikuwa mmenitumia pesa zenu, basi naomba nimerudi, naomba mnipigie simu. Kama ulikuwa Rwanda, basi na wale Wanyarwanda mlikuwa mmenitumia, basi mnipigie simu muweze kupata vitu vyenu kwa ufasaha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na akawajalia mambo yenu akaenda vizuri. Shukrani sana, wa bila taufiki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani.